Shoprite.
Wa Yanga leo hii kuelekea kwenye dabi ya mwaka 2023 ikiwa ni dabi ya mwisho kabisa kwenye ligi kuu ya Tanzania ikiwa ni Aprili 16. Mambo vipi kaka?
Safi kabisa.
Unaona na ubunifu wako wa ushangiliaji, lakini pia kuonyesha kwamba wewe ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Watu wangekufahamu unaitwa nani na uko wapi?
Mimi naitwa Richard Dickson Njau, serikali jina maarufu. Ni naibu meya wa mji mdogo wa Himo. Ni mshabiki wa timu ya Yanga, yani lialia kabisa. Na pia hii gari imebeba ujumbe miwili. Mimi naheshimu kazi anazofanya Mama Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana unaona hata gari yangu imeandikwa mama yupo Dodoma. Kwamba sasa hii gari imebeba ujumbe mbili. Ni ya serikali na ni ya timu ya wananchi Young African.
Watu wangependa kufahamu hii gari ni aina gani na namna ambavyo inafunguka hivyo, ni imetoka hivyo hivyo kiwandani au umeweka ubunifu wako?
Sawa, hii gari ni Lamborghini ila nimeweka engine ya Corolla kwa ajili ya uendeshaji wa Lamborghini ni gharama kubwa. Kwa hiyo nimetoa engine ya Lamborghini nimeweka Corolla na ni engine ya Corolla. Ndio.
Kufunguka huko na hizo shamra shamra za mbwembwe
Kama kawaida, yani ni button tu.
ni bata. Kwa hiyo imekuja kutoka kiwandani hivi ama wewe umeamua kuipiga rangi na kuwa na muonekano huu?
Na rangi ndio nimepiga, lakini ilikuwa na rangi tofauti ila muundo ni huo.
Tumekukuta huku ni Himo mkoani Kilimanjaro, mechi inachezwa Dar es Salaam. Hapo unachokifanya ni nini? Maana tumekukuta si barabarani.
Hapa tunamshamsha, ukiona mtu amejipanga namna hii ni kwamba yani tuna ushindi goli 3.
Na leo mna uhakika mnashinda?
Tunashinda saa 11 dakika 10 tutakuwa tumemalizana na hiyo biashara.
Na mshamsha yako hapa katika huu mji mdogo wa Himo inaanzia wapi na inaishia wapi na imelenga nini?
Ya, sasa sisi tumehamasisha, tumetokea Himo, tunaingia hapa njia panda, tunaenda Olili, then tutarudi sasa, tutatulia mahali pamoja kwa ajili ya kufanya hitimisho.
Unafikiria kwamba leo lazima mtashinda?
Tutashinda goli 3.
Kwa nini?
Mayele, Kisinda, yupo nani yule bwana Mziza? Aziki.
Wajui wachezaji mseki.
Najua.
Mzee kidogo anatesa.
Okay, kwa hiyo kwa mfano hii gari inapopita watu wanafahamu kwamba ni ya kwako kwa namna ilivyo ama ni hadi wakuone wewe mwenyewe?
Yani mimi yani ikishaonekana tu unajua serikali ipo.
Serikali. Na kwa nini walikupa AKA ya serikali wakati wanasema nyinyi ni wananchi?
Serikali mimi niko si ni wananchi na ni serikali. Yani jina maarufu kabisa.
Okay.
Kwa hiyo Richard Njau huwezi kuipata kwenye title.
Kuna kubeti kokote ambako wamefanya kama ahadi ya kuwathibitishia watu kwamba mtashinda?
Ana gari nyingine ila nimebeti kiuni tu pale, mtoto wangu anaitwa Zado Kinjau ndo nimemkabidhi funguo pale, yeye ni wa Simba.
Umebeti kwamba mkifungwa achukue gari.
Achukue gari. Na sasa ni gari ambayo nilikuwa nimeshampa urithi wake, kwa hiyo nimempa kijanja tu.
Kwa hiyo akishinda amechukua urithi wake.
Amechukua urithi wake.
Akishindwa anasubiria tena hadi ufe.
Akishindwa basi sasa ndio hivyo.
Kwa hiyo mwisho wa siku tukio kama hivi la leo mechi inapochezwa, wewe ratiba yako ya siku huwa inakuwaje?
Mimi nafanya kazi za wananchi. Kama hata umeangalia kwenye TV, kwenye vyombo vingine umeona jinsi ninavyotetea wananchi kuhusu barabara zetu.
Mapema kabisa unaanza
Mama anajitahidi, anawekeza fedha nyingi kwenye miradi, lakini TARURA wanatusumbua.
njia panda.
Sasa TARURA wanapotusumbua kidogo inakuwa changamoto. Ndio maana kama umejaribu kuangalia vyombo vya habari kwamba mama anatumisha fedha, lakini TARURA kuna shida gani? Ndio unakuta sasa mimi nafanya kazi zangu za kutetea wananchi. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Darajani, mji mdogo wa Himo.
Okay. Kwa mfano leo sasa shughuli zinasimama ni masuala ya Yanga.
Leo hata mtu akitaka zamana atapata. Atapata.
Wewe uko busy na timu yako.
Niko busy kabisa. Mtu akitaka zamana, barua ya zamana, labda atakuja kuanzia saa 12 au kesho.
Okay. Leo ni jambo la wananchi.
Na magereza leo si hawapelekwi. Kwa hiyo ina maana kama mtu ana shida, leo hapana atanisamee.
Leo mihuri haitoki leo.
Haitoki mihuri leo.
Mihuri haigongeki, haigongeki.
Okay, ngoja tupige story na jamaa yako pia. Mambo vipi kaka?
Shwari kwema kiongozi?
Fresh, wewe ni mwananchi.
Mwananchi damu.
Jina nani na matumaini yenu ni nini?
Kwa jina naitwa Dennis Kale, K yangu ni Kale JR. Matumaini yetu si ni ushindi wa goli zaidi ya 3 kuendelea. Yaani mtu anapigwa kama ngoma mpaka aitike, mpaka apasuke, mpaka sio afanyeje, sio nikwambieje. Uhakika Mayele anaza kwake mbili, Kisinda anala kwake. Hatujamwongelea Morrison. Morrison Toto Tundu karudi kwa ubaya. Ana ahadi yake.
Anataka wachetue leo. Leo masuala ya kuchetuka, leo atachetua chwatu chwatu. Lazima wachetue.
Kuna Baleke lakini pale Simba.
Baleke anampita nani? Atapita kwa Jobu? Atapita kwa Mwamnyeto? Atapita kwa Lomalisa? Au atapita upande gani? Anapita wapi? Hawezi kwa kupita, hana njia. Amekutana na wajinga wenzake. Umeona? Yaani unajua kuna ile kufaulu. Mtoto kafaulu katika wajinga, yanaonekana ni mwerevu, kumbe kafaulu katika wajinga. Sasa leo tunakutana na werevu afaulu basi na leo.
Kuna mtu anaitwa Kanute mashuti ya mbali.
Mashuti ya mbali wapi? Yule mcheza rafu tu kila saa kadi. Yule ana lolote. Yule kadi leo ana kadi na akicheza ujinga ana kadi tatu za njano, ana kadi nani? Ana kadi, anakula mbili za njano, umeme nje. Afanye ujinga wake afurahi. Ila leo uhakika.
Kuna Punda Mzamiru pale.
Mzamiru ndo kabisa hakuna kitu. Yule anakalishwa.
Boko.
Bocco. Sasa unatuletea tena wazee uwanjani ndugu yangu. Sasa wanatolewa ulimi, wanatema utu, watatema mate uwanjani na wamefunga wale. Sasa na iftari na uzee. Umefunga, una uzee nini? Unakula kichapo cha kutosha.
Okay, bana, mimi niko nyuma yangu hapa na Lamborghini na wananchi kutokea Himo mkoani Kilimanjaro katika shamra shamra za kuelekea kwenye kilele cha kuhitimisha dabi ya ligi kuu kwa mwaka 2023. Bado kuna dabi nyingine inaweza ikatokea kwenye mashindano mengine, lakini kwa ligi kuu ni raundi ya pili ya marudiano. Kwa hiyo hakutakuwa na dabi nyingine na huenda ikawa imeisha hivyo kama shirikisho wasipokutana pia. Mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Hii Lamborghini leo hii imekuwa Lamborghini leo hii imekuwa ni ya wananchi, wamejimilikisha kutokea hapa. Kwa heri.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.